Sifiwe sana watumishi wa Mungu. Kama nilivyokuwa naelezea ushuhuda wa kuokolewa kwangu, baada ya Bwana Yesu kuniokoa huu mwaka wa 2002 tarehe 22 mwezi wa pili, nikiwa shule ya bweni ya Kivayo Boys High School. Mungu wa mbingu na nchi alinisababisha kuanza uongozi katika chama cha Kipentekoste ambacho kilikuwa kinaongoza mambo ya kiroho katika shule na pia taasisi za elimu zote cha Christian Union au CU. Na baada ya kuingia katika chama hicho, baada ya wokovu wangu, nilishangaa sana Mungu alivyokuwa mwaminifu. Aliniinua kuwa kiongozi ambaye nilianza kuongoza watu ambao wameshahitimu sana na wana kiroho cha viwango vya juu sana. Nilifanya kazi kama mratibu wa chama cha Christian Union au CU, lakini pia nikawa mwenyekiti mwaka 2003 na mwaka 2004. Baada ya hapo nilipomaliza sekondari nilirudi nyumbani kwetu. Na baada ya kurudi nyumbani nilienda kanisa la kwanza la Kipentekoste baada ya kuwa nimetoka shuleni. Nikaanza kufanya huduma ya maombi, na Bwana aliponijaza Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza alichoniambia, aliniambia niliombee kanisa lake, niwaombee watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, walimu. Na sikujua kwamba Bwana anataka nini kwangu kipindi hicho, lakini alinielekeza. Nilipata msukumo mkubwa sana, shauku kuu sana ya kuwa muombezi au intercessor katika lugha ya Kiingereza. Nilikuwa nafanya maombi sana. Nilizamia sana kuliombea kanisa, kuliombea taifa, kuwaombea watumishi wa Mungu, na hasa kuliombea kanisa likae katika utakatifu na injili ya kweli na mafundisho ya kweli yahubiriwe ndani ya kanisa la Mungu. Nilifanya hivyo kwa jitihada kubwa sana mwaka 2005 mpaka 2006 katikati, nikiwa ninafanya huduma ya maombi kwa ajili ya kanisa la Mungu. Sikujua ndicho chanzo cha huduma yangu. Ni kweli mtu yeyote ambaye atakwambia niliitwa alafu hakuwa na muda na Mungu katika maombi na kutafuta uso wa Mungu, huyo mtu hawezi kuwa imara katika kazi wala huduma ya kimungu. Niligundua kwamba Mungu akitaka kuanza na mtu yeyote katika kazi ya ufalme na huduma ya kimungu, ni lazima mtu huyu awe mtu wa maombi sana, azame sana katika maombi, katika roho na kuomba sana. Nilikuwa ninaomba sana, nina alama mpaka magotini, namna ambavyo nilikuwa nikiomba kwa ajili ya kanisa katika dunia nzima, kanisa la Mungu, watumishi wake, nikiombea mambo mengi ambayo watumishi wa Mungu wanakutana nayo na wanapitia. Nilikuta ninaomba sana na sikujua Mungu ananiandaa. Baada ya kuwa katika huduma ya uombezi au intercessory ministry, huduma ya uombezi kwa muda mrefu, sio kuombea wagonjwa tu, kuliombea kanisa, kusimama mahali palipobomoka, kuwaombea watumishi wa Mungu. Muda haukuwa mrefu sana nilijikuta ninaingia kwenye huduma ya kuabudisha, worship ministry. Nikaanza kufanya huduma hiyo kwa nguvu sana, na nilijua kwamba huenda nitakuwa muimbaji, lakini kumbe haikuwa tu. Nilijikuta ninaomba sana, na katika hali ya kuomba sana na kuingia kwenye huduma ya kuabudu, nilikuwa namtumikia Mungu, tukufu unashuka, nguvu za Mungu zinashuka, mamlaka ya Mungu anashuka, watu wanatendewa mambo ya ajabu sana. Nikadhani nitakuwa muimbaji, lakini kumbe Bwana hakuwa amemaliza na mimi. Niliendelea hivyo, na baada ya muda nikaendelea tena katika kuendelea kufundisha vijana. Nilijikuta nikiwa napenda sana kuchukua neno la Mungu na kuwafundisha vijana, nikawa ni mwalimu wa vijana, japo sikuwa kiongozi wakati huo. Ni kanisa la kwanza la Kipentekoste. Na nakumbuka kwamba mchungaji mmoja ambaye kwa jina namkumbuka anaitwa John Muigai aliwahi kunieleza kitu kimoja baada ya kuwa nimeona maono nikiwa naenda kuhubiri taifa la mbali, kupeleka ujumbe wa toba na watu mrudie Mungu. Nikipomwambia akaniambia ni kweli Mungu atakutumia kwenda mataifa ya mbali, lakini haitatimia sasa, itachukua muda kwa sababu Mungu atakuandaa.
Nilinyenyekea na nikakaa chini ya mafundisho kuendelea kusikiza neno la Mungu, lakini nilikuwa nafundisha vijana sana. Nilijikuta nina nguvu sana katika kukuza vijana, kuwafundisha, kuwaelekeza. Baada ya hapo niliendelea mbele na nikajikuta tena katika kufanya huduma hiyo ya kuwafundisha vijana. Nilizidi, nikajikuta pia ninaanza kupata kibali kwenda kusimama katika madhabahu kufundisha masomo ya asubuhi, wanaita Bible study. Niliendelea, lakini baada ya muda nikajikuta sasa ninapata kibali kuhubiri madhabahu kuu na ibada kuu za kiroho, na Bwana alinitumia sana. Nisingeweza kuhubiri ujumbe ambao nimeutunga, nimeutengeneza. Kila nilipoambiwa utahubiri, hata ni kama ningeambiwa sasa, Bwana alinipa ujumbe wa wakati huo na majira hayo kwa njia ya Roho Mtakatifu, na sikuweza kuelewa kwa nini inafanyika hivyo. Baadaye ndipo Bwana alinijulisha kwamba nimekuita kuwa nabii katika agano hili takatifu, na kila nitakaposema na watu nitasema lile ambalo nimesema mimi kwa wakati huo. Na hivyo nikajua kwamba Mungu atakuwa ananipa neno la kinabii, neno la maarifa, neno la hekima kutoka kinywani mwake kwa wakati huo, nami nitasema na watu wa Mungu kwa wakati huo, neno lililofunuliwa, lililodhihirishwa, lililowekwa wazi kutoka mbinguni. Na nikajikuta kwamba ninapata neno kwa wakati huo. Hata kama ungeniamsha leo ukaniambia nenda ukahubiri kesho, nitapata ujumbe wakati huo. Hata ukaniambia sasa tunaenda kwenda kuhubiri wewe, nitatulia tu na nitapata ujumbe wa moja kwa moja wa neno la Mungu, sio mafunuo tu, neno la Mungu lililofunuliwa, rhema word, neno ambalo limefunuliwa. Na kuanzia wakati huo Mungu akanijulisha kwamba nimekuita na nitakutumia kutengeneza kanisa langu, kulitengeneza kanisa langu. Na wakati mwingine Mungu aliniambia vitu vingi sana. Ndani ya wakati huo pia aliniambia nimekufunga pingu za milele kwa ajili ya Injili. Utahubiri Injili maisha yako yote hata kuondoka duniani. Na nakumbuka pia kuna wakati Mungu alinionyesha nikifanya operation kubwa ya moyo wa mtu. Na nilipokuwa nafanya operation nilikuwa na ujasiri, nikichana kwa nyembe na kushona mpaka moyo unarudi kuwa salama. Nikamuuliza Mungu nini maana yake. Mungu aliniuliza unaweza kufanya kazi kama hii? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi nimekupa kazi ya kwenda kufanya operation ya kiroho katika mioyo ya watu katika mataifa ya ulimwengu na katika kanisa langu. Na hivyo akanipa huduma hiyo ya kufanya operation ya kiroho kupitia neno lake. Nitahubiri kitu ambacho hakika atakayesikiliza atajua kimemfikia yeye mwenyewe. Ndivyo Mungu alivyoniita na akanijulisha namna ambavyo ameniita. Nikaanza kuelewa kwamba sikuwa tu niwe mwimbaji, sikuwa tu niwe muombezi, sikuwa niwe mtu mhubiri wa kawaida. Nimeitwa katika ofisi ya nabii wa Bwana ili niweze kutafasiri makusudi na mapenzi yake, lakini ni kwa njia ya neno lake, neno lake. Na nilianza kuelewa mimi ni nani, na Bwana akaendelea kusema nami namna ya kutumika. Na nakumbuka kwamba nilikuwa na kina sana cha kuomba, na mtu yeyote ambaye atakwambia nimeitwa alafu hakuna kina cha maombi, mtu huyu atapata shida sana. Mimi nilikuwa ninaomba sana, hata leo bado ninaomba, kwa sababu huduma za namna hii zinahitaji mtu akite mizizi katika maombi, na hakuna shujaa ambaye Mungu atamuinua katika huduma, amiliki, atawale, afanye chochote katika ufalme wake na kuyateka mataifa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, isipokuwa mtu huyu ni mtu anayeomba sana. Na Mungu alinisababisha kujitenga na makundi mengi, vitu vingi, mahusiano ya ajabu ajabu, vitu ambavyo havikuwa vinastahili. Nilijitenga mbali na vitu vingi sana, na Bwana akaniambia nitakutumia kuyaleta mataifa kwangu, nitakutumia kuyaleta mataifa kwangu. Na hivi ndivyo Bwana alivyoanza na mimi. Huduma yangu ilianza kwenye huduma ya uombezi. Nilianza kuwa napenda sana kuomba. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Mungu alinielekeza, nenda uliombee kanisa langu, waombee watumishi wangu, ombea madhabahu ya kanisa langu, liombee kanisa langu, muombee biharusi wangu. Na mpaka leo sijawahi kukoma kuliombea kanisa, sijawahi kukoma kuombea watumishi wa Mungu, sijawahi kukoma kuliombea kanisa katika ulimwengu lipate kuishi na Mungu na kuishi utakatifu, kwa sababu siku zinakuja ambazo mtu hataweza kufanya kazi. Kwa kweli namshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, alivyonisaidia na kunipa neema.
Na najua ni kwa neema, si kwa sababu nilistahili, ni kwa sababu yeye ni Mungu na ni neema yake imehusika. Ni maneno machache ambayo nakuambia leo. Pasipo maombi, pasipo maombi ya kina, Bwana hamtumii mtu yeyote. Ni kwa sababu huduma zote ambazo zinaanza katika Mungu lazima ziwe katika hali ya kumtafuta Mungu hata baada ya kuitwa. Hakika baada ya kujazwa Roho Mtakatifu alinielekeza liombee kanisa langu, na hata sasa naliombea kanisa lake, na hata ile siku ya unyakuo nitakuwa bado naliombea kanisa la Mungu, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu anakithamini kama kanisa lake katika mataifa yote ya ulimwengu hapa duniani. Mungu awabariki sana. Amen.